Kadri taifa linavyoendelea kujadili utekelezaji wa mkataba wa maelewano kati ya vyama vya UDA na ODM, maswali yanaibuka kuhusu muda wa kutekeleza makubaliano hayo. Awali ilisemekana kuwa Jumamosi ya tarehe 7 ndiyo mwisho, lakini viongozi wa ODM sasa wanasema makubaliano hayo hayana muda maalum wa utekelezaji, wakiyalinganisha na ndoa ambayo yanayohitaji kulelewa na kukua polepole. Hata hivyo, wakati wanasiasa wakibadilisha msimamo wao, maumivu ya maandamano ya mwaka uliopita bado yanaendelea kuhisiwa katika familia nyingi, hasa katika eneo la Nyanza ambalo liliripoti visa vingi vya madai ya ukatili wa polisi. Bramwell Bwire alitembelea kijiji cha Arombo Rabuor katika kaunti ya Kisumu ambako mama mmoja bado anaomboleza kifo cha mwanawe wa pekee ambaye alidaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano hayo.
Boma hili tulivu katika kijiji cha Arombo, kaunti ya Kisumu, lina kumbukumbu zisizofutika. Kwa mamake Benson Ouma almaarufu kama Scott, kila kona ya boma lake humkumbusha mwanawe wa pekee wa kiume.
Ni ngumu. Sababu sasa hata mimi hata jana huyu mtoto alikuwa ananiambia, mami leo utakula nini? Nikamwambia mimi Faith, mimi sina hata shilingi. Na utakula nini? Naambia hata kama ni huyo unga iko hata kidogo, utakoroka huyo tukunywe. Sasa tutafanyaje? Mimi nilikuwa akinitumia siku akikaa leo kufika jioni anatumia 300. Akikaa kufika kesho asubuhi anatumia 200. Yaani niko sawa tu. Niko na chakula, sukari sikosi, lakini mtoto wangu ameenda nimeona. Nimeona moto.
Tunapoketi naye, sauti yake inatetemeka anapokumbuka siku ambayo maisha yake yalibadilishwa ghafla.
Kufika rasha nakuta mtoto amewekwa kwa mbao hapo hivi, ametandikwa hapo kwa mlango hivi. Amewekwa hapo hapo hivi. Kifua hii pila mashimo mashimo mashimo. Sasa sijui sasa zitatolewa sijui. Wakaambia hapa watu waliangi usilie. Roho ikawa yaani nasikia roho inafanya ndi siwezi.
Kulingana na mashahidi na ripoti za kitabibu, Benson Ouma alipigwa risasi mara 9, risasi zilizomuua mtafutaji wa pekee wa riziki wa familia hii. Miaka miwili baadaye, maumivu bado ni makali. Hivi karibuni alimsikia Rais William Ruto akitangaza kuwa waathiriwa wa madai ya ukatili wa polisi wakati wa maandamano watalipwa fidia na serikali. Kwa mama huyu, ahadi hiyo ilileta matumaini kidogo.
Kwa TV hapa Ruto akiongea si ni juzi. Alisema aje? Watu watalipwa. Sasa mimi nikasema si Mungu apitishe tu mkono hata wanione tu yameni. Mimi sasa nitakufa tu hivi kama mbwa. Sasa mimi niko.
Lakini hadithi yake si ya pekee. Miongoni mwa walionusurika katika ghasia hizo ni Boniface Akach, mtetezi wa haki za binadamu. Mbali na majeraha ya kiwewe, Akach anauliza mantiki ya serikali kuahidi fidia pekee, akisema kinachohitajika zaidi ni mifumo imara ya kuhakikisha uwajibikaji na kuheshimika kwa utawala wa sheria.
For me, it doesn't go on well because when you see a government budgeting for compensation rather than reforms, then it means that they are planning for the next violence. When you see that a government is only speaking about compensation when there is public pressure, but they are not speaking about holding the perpetrators of the violence or the violations accountable, then it means that they're not planning to solve what caused the violence.
Wakati huo huo, serikali inasema mchakato wa fidia bado haujaanza. Katibu mkuu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo anasema changamoto za kisheria zilizowasilishwa mahakamani zimechelewesha mchakato huo.
The matters are in court. We will prosecute it. We will make our case. And I want to call out anyone who is against the implementation of the 10-point agenda, including the compensation of victims, as an enemy, not just of the people of Ndhiwa and Homa Bay, but an enemy of Kenyans.
Sasa mimi niko naomba tu Mungu. Sasa nitakuwa na imani strong hayo na sasa sijui. Siwezi jua.
Kwa familia hii ya Benson Ouma Mbithi almaarufu Scott, hawana haja na siasa. Wanachokidai ni haki, ishara kutoka kwa serikali kwamba maisha ya Benson yalikuwa na umuhimu kwake na kwa familia hii. Sasa wanaelekeza macho yote kwa serikali kuhakikisha kwamba kamati iliyotuka majukumu ya kutoa fidia kwa familia hii inaafiki lengo hilo, ama je, itasalia kwamba ni upepo wa kuvuma tu? Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Tukitoka Kisumu tuendelee na taarifa zaidi hapa jijini ambako wafanyi